Ndio maana Mungu huwa anafanya ukombozi juu ya roho, nafsi pamoja na miili. Amen, amen. Kuna watu kwenye Biblia waliwahi kulala kama baba zao, waliokufuata matendo kama baba zao, na Mungu akawapiga na kuwaharibu kabisa. Waliofuata njia za haki za baba zao, na Mungu akawabariki. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati ya Wafalme, utaona akatawala fulani akafuata njia zote za baba yake, akawakusanya Israeli. Mwingine alianza kutawala miaka 2 mbele, akafuata njia zote za baba yake, akamcha Bwana, akaondoa madhabahu za Baali, akafuata njia zote za baba. Ndio maana muhimu sana kuwasaidia watoto wako. Kwa nini? Watafuata njia ya baba yao. Ndio maana vizuri kuwaombea, piga maombi, waombee, waambie Mungu, watoto wangu wasimalize kama baba yao, wasifuate njia ya baba yao. Kama baba alikuwa mwanga, watoto watafuata tu siku moja, kwa sababu ni roho kamili inayotenda kazi.